Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Makachero wa Uturuki waingia kwenye makazi ya balozi wa Saudi Arabia mjini Istanbul wakisaka ushahidi zaidi kuhusiana na mauaji ya mwandishi wa habari Jamal Khashoggi. Wakati huo huo, Saudi Arabia inakabiliwa na shinikizo kali kuhusiana na mzozo wa Yemen dhidi ya waasi wa Kihuthi. Canada yawa nchi ya pili duniani kuruhusu uvutaji bangi kama sehemu ya burudani.
Na michezoni, hatimaye Simba mwenda pole ajinyakulia kipande chake cha nyama. Raia wa Madagascar washerehekea ndoto iliyotimia kufuzu shindano la kombe la taifa bingwa Afrika kwa mara ya kwanza.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Makachero wa Uturuki wameingia katika makazi ya balozi wa Saudi Arabia mjini Istanbul kukusanya ushahidi zaidi kuhusu tuhuma za mauaji ya mwandishi wa habari wa Saudi Arabia Jamal Khashoggi. Balozi mwenyewe Mohamed Al-Otaibi tayari amekwisha rejea Saudi Arabia. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amefanya ziara nchini Uturuki hii leo kujadili swala hili na rais wa nchi hiyo Recep Tayyip Erdogan. Waziri wa mambo ya nje wa Uturuki ameuelezea mkutano wao kuwa wa manufaa na uliozaa matunda. Zawadi Machibya ametuandalia taarifa hii.
Waziri Mike Pompeo leo yuko nchini Uturuki. Amefanya mazungumzo na Rais Recep Tayyip Erdogan kuhusu kupotea kwa mwandishi Msaudia Jamal Khashoggi. Mkutano wao mjini Ankara umefanyika huku kukiwa na tuhuma mpya kutoka kwa vyombo vya habari vya Uturuki kwamba Khashoggi aliuawa kikatili ndani ya ubalozi wa Saudia mjini Istanbul. Viongozi wa Saudia wamekana vikali kuhusika na kupotea kwake. Waziri Pompeo Jumanne alikutana na mrithi wa ufalme Prince Mohammed bin Salman mjini Riyadh kuzungumzia suala hili. Wakati swali la nini hasa kilichompata mwandishi Khashoggi likiwa bado halijapata majibu, ziara ya Waziri Pompeo kwa nchi zote mbili inajaribu kuweka mambo sawa na huku ikitaka kuujulisha ulimwengu kuwa Marekani inafuatilia hili kwa karibu, hasa upande wa Saudia.
They said it would be a thorough, complete, and transparent investigation.
Kutakuwa na uchunguzi wa kina, wa wazi na uliokamilika, na kwamba tutapata matokeo yake na watauambia ulimwengu mzima kilichojiri katika uchunguzi huo.
We'll all see the results of that. They made a commitment that they would show the entire world the results of their investigation. They also indicated they would get this done quickly.
Pia wameonyesha kuwa utafanyika kwa haraka.
I don't know the precise timeline, but they indicated that they understood the importance of getting that done in a timely, rapid fashion so that they could begin to answer.
Hawakuniambia muda halisi, lakini wameonyesha umuhimu wa kufanya hivyo kwa wakati ili kujibu maswali yaliyojitokeza.
Mwandishi Khashoggi, mkosoaji mkubwa wa utawala wa Saudia, alionekana mara ya mwisho siku 15 zilizopita ubalozi wa Saudia, lakini Saudi Arabia awali ilisema aliondoka bila madhara yoyote. Khashoggi alikuwa na kibali cha kuishi Marekani na Marekani ni mshirika wa karibu wa Saudi Arabia. Pamoja na ziara hii, msimamo wa Rais Erdogan ni kupata majibu kamili ya kilichotokea ndani ya ubalozi. Uturuki kupitia waziri wa mambo ya ndani inasema maafisa wa Saudia wanajivuta kuhusu kufanya uchunguzi wa pamoja. Polisi wa Uturuki walifanya uchunguzi katika makazi ya balozi wa Saudia kukusanya ushahidi zaidi.
Başkonsolosun özellikle
Vitendo vya balozi baada ya kupotea kwa Jamal vimesababisha hisia tofauti, hasa utani wake wakati akifungua makabati na kusema hayupo hapa, na tabia ya kutokuwa na heshima haikuwa sawa. Amesababisha maswali dunia nzima.
Jumanne, mawaziri wa kundi la G7 waliitaka Saudi Arabia kufanya uchunguzi wa wazi katika sakata hili. Baadhi ya wachambuzi wanasema ni muhimu ukweli ujulikane, lakini kuna wengine wanaona pengine Uturuki itatumia fursa hii kujiweka sawa kiuhusiano na Marekani kabla ya suluhisho la kidiplomasia kati ya nchi hizi tatu, Saudi Arabia, Uturuki na Marekani, halijapatikana. Zawadi Machibya, BBC.
Maelezo ya kina kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Naam, tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Serikali ya Crimea iliyoteuliwa na Urusi inasema mwanafunzi mmoja mwenye umri wa miaka 18 ameua watu 17 katika shambulio katika chuo kimoja katika mji wa Kerch. Wapelelezi wanasema waathiriwa walikufa kutokana na majeraha ya risasi za bunduki, ingawa bomu lililokuwa limejazwa vipande vya mabati liliwekwa ndani ya mgahawa. Rais Putin ametoa rambirambi kwa familia za waathiriwa.
Kuzuka kwa ugonjwa wa Ebola katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kumetajwa na Shirika la Afya Duniani WHO kama hatari kwa afya ya watu na kuleta mashaka kwa nchi za kimataifa. Mkutano wa dharura umeitishwa huku wasiwasi wa kuenea kwa virusi vya ugonjwa huo ukiongezeka. Kwa jumla zaidi ya watu 130 wanaaminika kufa kutokana na Ebola tangu mwezi Julai. Idara ya elimu nchini Afrika Kusini imefichua kuwa wasichana 36 wenye umri kati ya miaka 10 na 19 kutoka shule mbili katika jimbo la Limpopo wamepata ujauzito. Idara hiyo inakielezea kiwango cha ujauzito wa wasichana wadogo nchini humo kuwa ni tatizo kubwa la jamii. Miezi michache tu iliyopita, idara hiyo ilitangaza kuwa wasichana 1000 wa shule walipata mimba katika jimbo jingine. Saudi Arabia inakabiliwa na shinikizo kubwa kuhusiana na kampeni yake ya kuisaidia serikali ya nchini Yemen dhidi ya waasi wa Kihouthi. Wanajeshi wanaoongozwa na Saudi Arabia wakiungwa mkono na Marekani na Uingereza pamoja na Ufaransa wanadai kwamba hatua yao kamwe haiwalengi kabisa raia kwa makusudi. Lakini katika shambulio moja la anga miezi miwili iliyopita, watoto wengi wa shule waliuawa kwenye basi katika barabara ya Dayan. Kundi la BBC limefika huko Dayan, kaskazini mwa Yemen. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Sehemu hii inatajwa kuwa ni bustani ya watoto Dahian. Limekuwa ndio eneo la makaburi yaliyojaa watoto wa kiume wa shule waliouawa ubavu kwa ubavu. Hawa ni vijana wakiombeleza vijana wenzi wao. Na haya makaburi yaliyo matupu ni kwa ajili ya wale watoto waliouawa, lakini mili yao bado haikutambulika. Pembezoni ni mabaki ya basi lao lililokuwa limelengwa na shambulizi la anga lililoongozwa na jeshi la ushirika linaloongozwa na Saudi Arabia. Kuna ishara kwamba lilikuwa ni bomu lililotengenezwa Marekani. Lakini watetezi wa haki za binadamu wametuambia kuwa Uingereza haina uhakika kabisa kama silaha zake hazitumiwi kwenye mgogoro huu ambao umekuwa ukiwaua raia. Hapa ndiyo palipotokea shambulizi. Mji wa Saada ni kitovu cha Wahouthi ambao ndiko makombora hutumiwa kuishambulia Saudi Arabia. Jeshi la ushirika limesema kulishambulia basi la shule lilikuwa ni halali, kwani wapiganaji wa Kihouthi walikuwa ndani ya basi lenyewe. Lakini baadaye wakaomba radhi kwa kile ilichokitaja kwa uharibifu wa ziada. Lakini kwa Muhammad Al-Huraji, hii inamaanisha kwamba mtoto wake Yahya aliyekuwa na umri wa miaka 10 ambaye alikuwa ndani ya basi ilimbidi amtambue kwa meno tu ya marehemu mwanawe. Muhammad Ibrahim mwenye umri wa miaka 13 alinusurika katika shambulizi, lakini marafiki zake wengine hawakujaliwa. Amesema sasa hakuna tena uzuri katika dunia, hakuna maisha, kila kitu kimeharibiwa. Video hii huenda kawa ni ushahidi iliyochukuliwa na mvulana anaitwa Usama muda mfupi kabla ya shambulizi. Yeye na wanafunzi wenzake wakizungumza na kufurahia siku ya matembezi ambayo ni nadra kufanyika.
البنت اللي بيقول انها قايدين
Baba yake Zaid El Hamran alikuta video hii baada ya shambulizi la anga iliyomuua Osama na mdogo wake Ali.
وهذا الذي صور أسامة، هذا الولد صور أسامة.
Zaid ametuambia huu ni ushahidi wa Osama akiwa kaburini. Katika shule ya Al-Najaf viti visivyokuwa na wanafunzi vinajieleza wenyewe.
هذا هو ملعب الطالب يحيى مؤيد، وهو أحد.
Mwalimu mkuu Abdul Wahab Abdallah bado yumo katika majonzi kutoweka kwa wanafunzi wengi.
عندما كنت أجد الآباء كنت أتحدث عنهم بكل صدق وأقول لهم إذا كان الأب منكم قد فقد طفلا فأنا مدرسهم وقد فقدت أكثر من 42 طفل، وهذا فعلا يعني آلمتني وآلمتني فعلا، لأني أعتبر.
Ametuambia kwamba anapokutana na wazazi huwaambia, wewe umepoteza mtoto mmoja, lakini mimi nimepoteza watoto 42. Kila mtoto aliyokuwa ndani ya basi alikuwa ni kama mwanangu. Hawa hapa ni wanafunzi walionusurika, baadhi yao majeraha yao yanaonekana na wengine hayaonekani. Hawa ni wavulana ambao tayari wamejifunza machungu mengi kuhusu gani vita vya watu wazima vinavyokuwa.
أحمد زيد حسين ضيب، يوسف حسين حسين ضيب، أسامة زيد علي الحمران، الأستاذ يحيى حسين البشري، الطالب يونس عبد العزيز الهدوي، يحيى مهدي عز الدين حورية، يحيى مهدي عز الدين حورية، محمد عبد السلام.
Mwalimu mkuu huyu anatumai dunia itakumbuka majina ya waathiriwa. Hutoa daftari lake, sio la wanafunzi walio hai, bali hutaja majina ya wale waliofariki. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke.
Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Wachunguzi wa Uturuki wameingia katika makazi ya balozi wa Saudi Arabia mjini Istanbul kukusanya ushahidi zaidi kuhusu tuhuma za mauaji ya mwandishi Jamal Khashoggi. Balozi mwenyewe Mohamed Al-Otaibi tayari amekwisha rejea nchini Saudi Arabia. Saudi Arabia pia inakabiliwa na shinikizo kubwa kuhusu kampeni yake ya kuisaidia serikali nchini Yemen dhidi ya waasi wa Kihouthi. Wanajeshi wanaoongozwa na Saudia na kuungwa mkono na Marekani, Uingereza na Ufaransa wanadai kuwa hawalengi kabisa raia kwa makusudi. Serikali ya Tanzania imesema haitotafuta msaada kutoka nchi za kigeni katika kusaidia uchunguzi wa kutekwa kwa mfanyabiashara bilionea Mohamed Dewji, ikiwa ni siku ya 7 tangu kutekwa kwake. Wanasiasa wa upinzani wameishutumu serikali ya nchi hiyo kwa kutokabiliana na suala hilo vilivyo. Lakini naibu waziri wa mambo ya ndani Hamad Masauni amesema polisi wa Tanzania wana uwezo wa kutosha. Abu Bakar Famau ametuma taarifa hii kutoka eneo la tukio.
Nipo katika eneo la Oyster Bay jijini Dar es Salaam, na nyuma yangu hapa ni hoteli kubwa sana katika mji huu na vile vile ni sehemu ya kufanyia mazoezi, na hapa ndipo ambapo mfanyabiashara maarufu nchini Tanzania Mohamed Dewji ambaye alitekwa nyara siku 6 zilizopita. Mpaka sasa kuna hali ya taharuki nchini Tanzania kwa sababu bado haijajulikana yuko wapi mfanyabiashara huyo, na siku chache tu zilizopita familia yake ilijitokeza na kutangaza kutoa zawadi nono ya shilingi bilioni 1 za Kitanzania kwa yoyote ambaye atatoa taarifa ambazo zitasaidia kupatikana kwa mtoto wao akiwa salama. Vile vile tunaona kuna hali ya msuguano imeanza kuibuka baina ya wanasiasa wa upinzani na vile vile serikali, huku upinzani nchini Tanzania ukinyoshea kidole serikali kwa kusema kwamba haifanyi ipasavyo kuhusiana na au kuharakisha kupatikana kwa mfanyabiashara huyo, na vile vile kushauri kwamba ni muhimu kuletwa au kukodiwa kwa wachunguzi maalum ambao wataweza kuja na kuchunguza sakata hili. Lakini kwa upande wake serikali inasema iko sawasawa, ina uwezo wa kutosha wa kufanya uchunguzi wa sakata hili. Wakati huo huo, tunaona kuna watu takriban 27 ambao walikamatwa kuhusiana na sakata hili, na kati yao 19 tayari wameachiliwa. Serikali au polisi wanasema kwamba wamefanyiwa mahojiano na vile vile wamechunguzwa na hivyo kuachiwa kwa dhamana.
Taarifa yake Abubakar Famau akiwa Dar es Salaam, Tanzania. Leo ni siku ya kihistoria kwa wazalishaji wa bangi. Sasa ni ruksa kuvuta bangi nchini Canada, hii ikiwa ni nchi kubwa zaidi duniani kuruhusu uvutaji wa bangi kama sehemu ya burudani. Si jambo la kushangaza kuwa ni biashara ya mabilioni ya dola, na Canada inajiweka tayari kuingia katika soko la dunia kama wazalishaji wakuu wa bangi. Na Steha Mohamed anatusimulia zaidi.
Ganja, mjani au bud, jina lolote unalopenda kutumia. Ukweli ni kwamba kiwanda cha bangi cha Canada kinashamiri. Ukuzaji wake si wa kawaida. Kunahitajika teknolojia ya hali ya juu kupata kiwango kikubwa cha bangi.
We're kind of like a tech company that produces cannabis.
Sisi ni kama kampuni ya teknolojia inayozalisha bangi, na zaidi tulijikita katika utaalamu kuliko bangi yenyewe.
It was really about the idea that this had to be done properly, and it probably was more about tech than it was about push.
Ndani ya sehemu hii ndipo wanaweka bidhaa tayari kwa kusafirisha. Si ajabu kuwa ulinzi ni mkali hapa, ikizingatiwa kuwa ni bangi yenye thamana ya dola nusu bilioni iliyo hapa. Ni idadi kama hii ndiyo inawapa hamu waraibu wa bangi. Hili ni eneo la Bay Street mjini Toronto, kwenye soko la hisa la Canada. Kukubali kujumuisha mapema bangi kama biashara halali inaweka nchi kwenye nafasi nzuri katika biashara hii.
Itself, standing on Bay Street now. This has become the hub of the global cannabis industry.
Hapa ndiyo kituo kikuu cha kuzalisha bangi duniani.
Toronto specifically is where most of the global cannabis companies are coming to raise their capital.
Makampuni mashuhuri kutoka Marekani yatakuja kuwekeza katika soko la hisa la Canada kwa sababu hawawezi kuwekeza katika masoko ya hisa ya Marekani, Nasdaq au lile la New York.
Most of the well-known U.S. companies are coming to Canada to list on the Canadian Securities Exchange because they can't list on the NASDAQ or the NYSE.
Hata wataalamu wanaweka matumaini yao katika bangi.
There was licensed producers coming to myself and saying, we need professionals.
Kuna wazalishaji wenye leseni wanakuja kwangu na kusema tunahitaji wataalamu.
We can't find enough trained people for this.
Ilikuwa fursa ya kuanzisha mradi wa kwanza wa mafunzo yanayolenga biashara ya bangi. Tulipata maombi 300 kwa nafasi 24 pekee.
Katika darasa hili wanafunzi wanafundishwa namna ya kupanda bangi kwa kiwango kikubwa. Lengo ni wapate fursa katika kampuni za bangi ili wasaidie katika shughuli za uzalishaji. Kuna faida nyingine pia ya kuwapa wanafunzi hawa uhalali au uzoefu wa taaluma ya sheria.
It hasn't been a professional industry, so the technologies have stayed kind of minimal in order to keep it under the radar, right?
Haijakuwa sekta yenye wataalamu wengi, kwa hiyo teknolojia imekuwa ikitumiwa kwa uchache.
Canada ndiyo nchi ya kwanza miongoni mwa nchi 20 zenye uchumi mkubwa duniani G20 kuidhinisha utumiaji wa bangi kwa burudani. Chochote kitakachofanyika hapa kitaangaziwa kwa makini kote duniani, iwe ni kwa matokeo hatari na vilevile faida yake kibiashara.
Naam, ni Nasteha Mohamed huyo akiripoti. Tuungane sasa na mchambuzi wetu Sabra Mohamed ambaye ni muuguzi pia yuko nchini Canada. Asalamu alaikum Sabra.
Alaikum salam.
Mmefurahia vipi au mmeshtushwa vipi na hatua hii ya kuruhusiwa sasa hivi wananchi kuvuta bangi?
Kusema kweli ni kidogo iko controversial kwa sababu kuna groups ambazo wameiwafiki na wameipenda sana, na kuna group ambayo wanaona itakuwa si safe kwa community, especially watoto wadogo ambao wako shuleni. Itakuwa inatumika kwenye mitaa na ni kama vile ukimpa mtoto gummy bear candy, hatujajua result zitakuwa ni nini. Kwa hiyo kutokana na hiyo kuna issue ya controversial kutoka mpaka sasa hivi.
Lakini Sabra, mpaka hapa ilipofika, hata nyinyi mlihusishwa wauguzi kutoa maoni yenu na kutizama labda kuangalia madhara yake na faida zake, na inaonekana pengine katika wakati huu 2018 ni jambo ambalo si baya kuliruhusu.
Ni kweli kwa sababu inaonekana kwa upande wa kimatibabu kwa watu ambao wana severe pain, kwa mfano cancer treatment inawasaidia kwa kiwango kikubwa sana. Ziko aina nyingi ambazo zinatumika. Moja inakuwa ni spray.
Lakini Sabra, hii zaidi kumradhi na kukatisha, hii zaidi ni kuvuta kwa ajili ya burudani tu.
Kwa burudani ndo kidogo imekuwa controversial. Kuna groups ambazo wanaisupport na kuna group ambayo hawaisupport.
Lakini kuna madaktari ambao walihusishwa na wakaona kwamba kuvuta pengine kidogo kwa ajili ya burudani si jambo baya.
Ndiyo, lakini vile vile kuna kitu ambayo baadhi ya watu tunaona side effect zinatokea kwa baadhi ya watu vijana especially, nategemea kama wame overdose. Ikiwa imepimwa kwa kiwango maalum inaonekana inawasaidia wale ambao wameathirika na pain, lakini kwa kiwango cha street so far haijawa measured.
Na ukiwa kazini pengine hospitali, kwa uzoefu wako mwenyewe mnapokea labda watu wangapi ambao wamekuja wamezidiwa na uvutaji bangi mathalan kabla haijaruhusiwa?
Kabla few, lakini wanapatikana labda watatu, nne, wawili.
Na mnamsaidia vipi? Kwa kifupi kabisa, mnamsaidia vipi mtu kama huyo?
Inawasaidia kusema kweli, na watoa pain na inawafanya wanajifeel wako kwenye different environment, yani hawajisikii kama wako kwenye maumivu na hawajisikii kama wanaweza kufikiria yale maumivu ambayo wanayafikiria psychologically as well.
Sabra, asante sana kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka Canada. Na baadaye kidogo katika habari za michezo, walipata umaarufu kama timu ya Tanzania pekee iliyowahi kucheza na timu ya hapa England, Everton Albino United watatueleza wanavyohamasisha jamii dhidi ya unyanyapaa wakitumia mchezo wa kandanda. Dayo Yusuf atakuwa hapa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London, mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke na sasa ni habari za michezo na twende kwa Dayo Yusuf. Dayo, karibu sana.
Asante Salim. Mbwembe zimeendelea mchana kutwa leo nchini Madagascar baada ya timu yao ya taifa kufuzu kwa mara ya kwanza kabisa katika kombe la taifa bingwa Afrika.
Njiva Rakotoharimala aliwahi bao dakika 4 tu kabla ya kwenda mapumziko na akaiweka kibindoni nchi yake ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Equatorial Guinea wakiwa nyumbani. Baada ya mechi, wachezaji pamoja na mashabiki wao walishangilia kwa mtindo ambao umepata maarufu sasa kama makofi ya Iceland. Nchi zingine tatu zilizojikatia tikiti ya kwenda Cameroon ni mabingwa wa zamani Tunisia, Misri na Senegal. Kapteni wa timu Faneza Andriatsima amesema kwamba watu wengi hawakuwa na imani nao.
Sio watu wengi waliokuwa na imani miaka miwili iliyopita kwamba tungewahi kushiriki kombe la taifa bingwa Afrika tena kwa njia tuliyofuzu, kwa ushindi mara tatu na draw moja. Nadhani sio wengi waliotarajia tungefika shindano hili.
Mshambuliaji wa kiungo cha kati wa Guinea Naby Keita atafanyiwa uchunguzi wa scan baada ya kujeruhiwa katika mechi ambayo nchi yake ilitoka sare ya bao 1 na Rwanda katika shindano linaloendelea la kufuzu taifa bingwa Afrika. Mchezaji huyo wa miaka 23 alilazimika kuondolewa uwanjani baada ya nusu ya kwanza alipoumizwa nyuma ya goti.
Sipendi mimi nani wabishi, mkurugenzi, mbishi, yani wale huyu ni mzuri, lakini wale wanasisitiza tu kwamba usiweke graphic kwenye plasma na graphic kwenye nani, na wengine wote wanakubali.
Keita sasa anaungana na Mo Salah wa Misri na Sadio Mane wa Senegal katika benchi ya majeruhi ambao kwa bahati mbaya wote hao wachezaji wa Liverpool katika ligi kuu ya England. Albino United ni timu ya soka ya watu wenye ulemavu wa ngozi nchini Tanzania, na mshikamano wa kipekee wachezaji wake umenyanyua pakubwa kampeni ya kupiga unyanyapaa dhidi ya watu wenye ulemavu wa ngozi na pia kuhamasisha umma kushiriki katika kupambana na visa vya kuuawa kwa watu hao wenye ulemavu wa ngozi. Albino United wamekuwa wakisimulia BBC kuhusu safari yao.
Nakumbuka wakati timu tunaanza tulikuwa tukipita kwa wafadhili mbalimbali, wakawa wanatuambia kwa nyie albino hamufiki hata wanne. Kimsingi kama nilivyosema, zoezi lilikuwa gumu au zoezi linakuwa gumu sana. Kimsingi mpaka sasa hivi tangu tumeanzisha mpaka sasa hivi bado tunapambana, kwa sababu unajua kuna tatizo kuwa watu wa jamii wanaotuzunguka tukichukulia kama nchi ya Tanzania bado hawajatambua sana uwepo wetu, lakini tunaendelea kupambana na mwisho wa siku kweli watu mdogo mdogo wanaelewa. Tukiachana na hapa mjini, tuligundua kuwa vijijini huko watu wengi sana wanafichwa ndani, na ndio tatizo lililotokea la kukatwa viungo, kwa sababu watu wanafichwa. Kwa hiyo kitu chochote kinachofichwa kinaonekana kama au yani kama kitu tunafananisha, inaonekana kama almasi vile, labda watu wanaweza wakatumia wakafanya jambo lingine. Kwa hiyo sisi tulivyofanya huu mpira, kwanza tunawaelimisha watu kuwa watoke ndani, watoe ndani watoto wao, lakini vile vile wawashirikishe. Na wale watu ambao wenye ulemavu kama sisi tunawahamasisha kuwa washiriki. Wanaposhirikishwa washiriki, wadai haki zao, lazima washirikishwe katika nyanja ya kielimu, ya kiuchumi na ya kiafya vile vile na kadhalika.
Na ni hayo katika michezo basi kwa Salim.
Asante sana Dayo Yusuf. Tuangalie ujumbe wako ambao umetumia kuhusiana na taarifa ile ya bangi kuhalalishwa nchini Canada. Ujumbe wako Jisto Malila, asante sana, unasema kwamba mataifa mengine yasiige bila kufanya utafiti. Vile vile ujumbe mwingine tunao wa nani hapa, ni Bob Cash, anasema inafurahisha kwelikweli, na vile vile ujumbe wake Ayubu Njolai, shukran sana, anasema anahisi kuhalalisha bangi itapoteza heshima kwa vijana. Mwisho wa Dira ya Dunia. Kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu bbc.com. Na mwisho wa Dira ya Dunia,
Mimi naitwa Dayo Yusuf, kwaheri.
mimi naitwa Salim Kikeke, usiku mwema, alamsik.